Tunazikusanya habari zote za Kiislamu kutoka pande nne za dunia na kuzileta kwako nje ya boksi.
Assalamu alaikum mtazamaji wa Abuu Jdawi Online TV, bila shaka hujambo na karibu. Hii ni Nje ya Boksi, sehemu pekee ambayo inakukusanyia taarifa mbalimbali ambazo zinahusu dini yetu tukufu ya Kiislamu. Kutokea tulipotoka leo tupo katika mji wa Geita au mkoa wa Geita, wilayani Geita, ambapo leo tupo katika mji wa Mgusu. Mji huu ni mji maarufu sana, japokuwa uko pembeni kabisa mwa mji wa Geita, lakini ni sehemu maarufu kwa sababu maarufu wake unatokana na uchimbaji wa madini. Upande wa kule kuna sehemu ambapo yanachimbwa madini kwa wataalamu, kwa wawekezaji, lakini upande wa huku wanachimba madini wachimbaji wadogo wadogo. Kilichotuleta hapa, tumekuja kuangalia mazingira ya Uislamu na Waislamu katika eneo hili la Mgusu, pembezoni kidogo mwa mji wa Geita. Hapa tupo katika msikiti unaitwa Msikiti Nur uliopo Mgusu, na nyuma yangu hapa ni sehemu ambayo inatumika madrasa. Ule upande wa kule ni sehemu ambapo upo msikiti mkubwa kabisa wa hapa maeneo ya Mgusu, lakini hapa ni madrasa ambapo ndipo sehemu kubwa ambayo sisi tumeilenga kwa ajili ya kuja kuangalia maendeleo ya hapa, pamoja pia na the way ambavyo mazingira na changamoto na vitu kama hivyo katika ufundishaji wa dini yetu tukufu ya Kiislamu, kwa sababu tunaamini Uislamu utaendelea kwa watu kupata elimu, hautaendelea kwa majengo na misikiti mingi, isipokuwa utaendelea kwa watu kupata elimu. Tumefika hapa, tunamtafuta mwalimu ambaye anahusika hapa ili tuweze kuzungumza naye changamoto na mambo mbalimbali na Uislamu kwa ujumla katika mji huu wa Mgusu uliopo pembezoni kidogo mwa mji wa Geita. Sasa kabla ya kuzungumza na mwalimu wa madrasa, tunaye Bilali wa msikiti Nur. Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari za Geita Mgusu?
Njema kabisa.
Naam, sehemu hii tunataka kujua hali ya Uislamu ukoje, kwa sababu sehemu hizi zenye migodi inaaminika kwamba watu wengi wanapata fedha, lakini matumizi yao na nini yanakuwa sio mazuri, ni wabadilifu, ni watu wanafanya maasi na vitu kama hivi. Hali ikoje kwa Waislamu wa mji huu?
Waislamu wa mji huu huwa tunafanya jitihada ya kuwalingania. Unaona? Maana wengi wamebobea kwenye kazi za uchimbaji dhahabu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunapowalingania kuna kipindi wanakuwa wengi msikitini.
Ndio.
Wakati mwingine wanajisahau, ila mwezi wa Ramadhani zile wiki mbili za kwanza huwa wanafurika.
Ndio. Ndio.
Wanakuwa wengi, msikiti unakuwa mdogo, unavyoona msikiti huu unakuwa mdogo, wanafurika mpaka nje.
Kwenye mwezi wa Ramadhani.
Kwenye mwezi wa Ramadhani zile wiki mbili za kwanza. Wiki ya tatu wanaanza kupungua hadi ile wiki ya mwisho wanapungua sana, wanabaki wale wanaoswali vipindi vyote.
Ndio. Ndio.
Ile siku ya Idi wanakuwa tena wengi, wanafurika, wanakuwa wengi kuja kuiaga Ramadhani.
Wanakuwa tena wengi. Baada ya hapo ndio
Baada ya hapo tena tunakuwa na changamoto ya kufanya makundi ya kwenda kuwasaka mitaani, kuwalingania, kuwakumbusha. Kadri tunavyowakumbusha, vipindi vingine wanapatikana safu mbili, safu tatu, hivyo hivyo wanapungua, wanaongezeka, wanapungua, wanaongezeka, hivyo hivyo.
Lakini kikubwa zaidi ni wao wamekuwa busy sana na kufanya kazi kwenye machimbo hasa madogo madogo, kuliko kupata kidogo muda wa ibada.
Ndio.
Na naona ni distance ndogo tu hapa na msikitini, ni kama ni karibu, sio mbali.
Ni karibu kweli.
Kwenye upande wa kusomesha watoto ukoje kwa mwamko?
Upande wa watoto na wenyewe huwa tunatoa hamasa, kuhamasisha watoto. Huwaga kuna kipindi tuliwafuatilia, walifika watoto 140 karibu 150. Tumeendelea nao.
Hali ya wasiokuwa Waislamu kwenye kuingia katika Uislamu ikoje?
Hapa wanasilimu sana.
Wanasilimu
Wanasilimu sana, tunajitahidi kwa.
Basi shukrani, ni kushukuru kwa ushirikiano wako, na siku nyingine pia tukukihitaji tunaomba ukaribu zaidi.
Inshallah.
Tumemaliza kuzungumza na Bilali wa msikiti huu wa Nur.
Na kama nilivyokuambia pia awali kwamba tutamtafuta mwalimu wa madrasa hii, Madrasatun Nur Mgusu, ili tuweze kujua mambo mbalimbali kutokana na madrasa hii. Mwalimu, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kwa majina unaitwa nani kwa ambao hakufahamu?
Mimi naitwa Mwalimu Mfaume Athumani Magesa, ni mwenyeji wa mkoa wa Mara, wilaya ya Musoma mjini.
Naam, Bilali ametuambia kwamba kuna muda mnakuwa na wanafunzi wengi, lakini kuna muda kidogo wanapungua, lakini inavyoonekana kwamba wanafunzi ni wengi. Sasa tunataka kujua hasa changamoto ambazo mpo nazo, ili kwa ambao pia wanatutazama na nini wanaweza labda kusaidia kwa namna moja au nyingine.
Naam, changamoto tulizonazo hapa katika eneo hili la Mgusu, changamoto ni nyingi. Kikubwa zaidi ni vitabu vya kusomea kama mashafu na juzuu ndio zinakuwa ni shida, kwa sababu watoto wakiwa wengi, wengine wana vitabu, wengine hawana vitabu. Kwa hiyo pia hiyo inatupatia changamoto katika darasa yetu.
Naam, hongera pia kwa wanafunzi ambao tunaona jinsi gani ambavyo maendeleo yao ni mazuri kwenye upande wa kufundisha. Kwenye hawakusumbui kwenye shule pamoja pia na madrasa?
Hapana, shuleni wanasumbua kwa sababu walimu siku hizi wamewakatalia watoto. Yaani ukifika muda wa kufundisha, muda mwingine kolam ya watoto inakuwa inapungua kwa sababu wengi wanakataliwa mashuleni kule kuanzia asubuhi mpaka saa 12. Kwa hiyo kuna muda mwingine unakuwa unapata wanafunzi wachache darasani. Hiyo ni changamoto pia ambayo inatukabili katika eneo hili.
Okay, nimeona pia chini hapa hakuna miswala, lakini pia naona kama darasa kama ni dogo hivi. Kuna mpango wa kuliongeza au kuna utaratibu gani labda?
Na mpango wa kuliongeza upo, lakini pesa ndio bado tunakuwa hatujajaliwa na Allah. Lakini tuna mpango wa kuongeza darasa hii. Kichumba ni kidogo, wanafunzi wakija wengi wanabanana, na miswala ya kukalia pia na mabusati. Hata msikiti wetu kama mlivyoona bado changamoto ni nyingi. Naam.
Sawa, mtazamaji wa AJ Online TV, unaweza pia kuwasiliana na ustadhi hapa ukaweza kuwaletea kama ni miswala, lakini pia kama ni majuzuu na vitu kama hivyo. Hawahitaji fedha yako, wanachohitaji wao ni kupata vifaa kwa ajili ya kufundishia, lakini pia na miswala kwa ajili ya kuswalia na kutandika kwa ajili ya watoto kusomea. Mawasiliano Sheikh, ambayo mtu anaweza pia akawasiliana na wewe ili kukupatia hivyo vifaa.
Naam, mawasiliano, namba yangu ya simu ni 0768 78 43 11. Nairudia 0768 78 43 11. Lakini katika mtandao wa Facebook natumia akaunti yangu ni jina la Magesa Athumani. Na namba yangu hiyo ya Voda ndio ipo kwenye WhatsApp. Kwa hiyo pia wanaweza kuniangalia hata katika WhatsApp, tukawa tumesaidiana Allah atakavyokuwa ametuwezesha inshallah.
Naam, shukran. Mgusu pembeni kabisa ya mji wa Geita, ambapo tumekuja pia kuangalia maendeleo ya Uislamu na Waislamu. Ndugu yangu, kama unacho chochote hakikisha unawasiliana kwenye namba ambazo zinapita hapo chini ili uweze kutoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Msikiti umekamilika, ni mkubwa, lakini kuna changamoto ya zile zuria au miswala au matandiko, unaweza pia ukashiriki kwenye hilo. Lakini pia wana changamoto ya majuzuu na misahafu. Kama unaye unaweza kuwasiliana naye ili uweze kuzituma aweze kuzipokea, pamoja pia na njia nyingine ambayo unaweza kufanya. By the way, pia unaweza ukatumia njia ya M-Pesa ukawasiliana naye ukamtumia kiasi akanunua majuzuu. Si anapatikana huko?
Naam, anapatikana.
Asante kwa kuangalia Nje ya Box kutokea AJ Online TV. Mimi ni Hassan Yusuf.